Yes, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy, na leo ni siku nyingine tena ndani ya kipindi chako bora na pendwa kabisa cha Mikasa. Bana, leo niko na brother hapa ambaye yeye ana mkasa mkubwa sana wa kusisimua. Jamaa huyu yeye aliwahi kuwa tajiri wa pesa za kichawi za kishirikina, akapelekwa huko kwa waganga, sijui ni kwa kuzimu na wapi na wapi, ambapo aliingizwa na rafiki yake wa karibu sana, na alifanya mauaji mengi makubwa sana, fanya mpaka biashara za misukule kimataifa zaidi. Aliwahi kuuza misukule mamia ya watu huko nchi za nje, huko Nigeria, Ghana, wapi, Cameroon na nchi zote hizo ambazo ameweza kufanya biashara ya kuuza watu kwa maana ya misukule, na aliwahi kuwa tajiri, na tuko naye hapa basi atatuelezea kila kitu alichokuwa amekifanya kuanzia mwanzo wa story mpaka mwisho wa story. Karibu sana na uendelee kuenjoy mikasa. Habari yako kaka?
Salama,
Habari za hapa?
nzuri sana, nipo poa.
Uko poa kabisa? Sasa ulisema tukufiche kidogo usi nani, na ndio maana hata kidogo ume nani, lakini natumaini labda kwa watu wanaokufahamu inaweza ikawa kidogo wakakutambua baadhi ya alama zako, au umebadilika au kuwa hivyo mwanzo?
Hapo nimebadilika tu sana, maana mwanzo sikuwepo hivi.
Niliona zile picha zako ulikuwa na mwili. Ni kipi kimekufanya mpaka unataka kunikimbilia mimi kuwa mwembamba kama mimi?
Labda mawazo mengi sana ni kutokana na yale maisha ambayo nilikuwa naishi na maisha ambayo nilikuwa nayo hivi sasa ni tofauti.
Sawa. Sasa nafikiri bila kupoteza wakati tuanzie mwanzo wa story kabisa, kabla hata hujaingia katika hizo system, nyuma kabisa, ulikuwa wapi, maisha yalikuwa vipi na mambo yalikuwa yanaenda vipi pale?
Mimi kweli mwanzo nilikuwepo mkoa wa Rukwa na nilikuwepo naishi kijiji cha Kalungu, ndio Rukwa hiyo ndio sehemu ambako mimi nilikuwepo naishi, na pale ndo mimi ndo nyumbani na ndo sehemu nilipozaliwa.
Kalungu, Rukwa.
Ila sasa baada ya kukaa Rukwa ile pale, maisha kadri yanavyokuwepo anaenda, nikawa nimebahatika kuoa mke, alafu nikawa nimezaa naye watoto wawili. Tulivyokuwa tunaenda tunaishi, mwisho wa siku tukashauriana mimi na mke wangu kwamba tubadili mandhari ama tubadili mazingira. Tukasema kwamba tuhamie Dar es Salaam ili tufanyeje, tukatafute maisha. Kweli tukajichanga, mwisho wa siku tukahamia Dar es Salaam. Tukawa tumeishi Dar es Salaam. Katika kuishi Dar es Salaam tena kwa bahati nzuri nikaongeza mtoto mwingine, jumla tukawa na watoto watatu. Ila kipindi nimefika Dar es Salaam, kazi ambayo nilikuwa nafanya mimi ni kazi ya kuuza maji. Mimi nilikuwa nauza maji, natembeza pia, na mke wangu nikamfungulia sehemu na yeye akaanza kuuza maji.
Maji unauza kwenye matoroli yale kutembeza, ama maji kuuza maji
Maji ya kandolo ya kawaida, na mimi kandolo na uwai ndio maji ambayo nilikuwa nauza, na juisi kwenye mabeseni tunabeba kichwani.
kwenye mabeseni? Okay.
Kadri ya siku zinavyokuwa zinaenda hivyo hivyo, mwisho wa siku yani kama ndani kama sijui kama naweza nikasema sijui kama ndani kama miaka mingapi hivi, nikawa nimekumbana na rafiki yangu ambaye niliosoma naye wote, tumetokea kijiji hichi kimoja, nyumba yetu hapa ya kwao hapa. Tena rafiki rafiki kweli. Nikawa nimemuita ile jina la kijijini, akawa amestuka kwanza, nani huyu ambaye ameniita? Ila katika kuniangalia akawa amenikumbuka fulani, kumbe ni wewe ndio. Tukawa tumesalimiana pale katika kupiga story. Mimi nikamwambia kwamba mimi hali yangu ni mbaya, sio nzuri kivile, na kazi ninayofanya mimi nauza maji.
Rafiki yako wewe ulimkuta katika mazingira gani mpaka ukaanza kumuomba na msaada?
Kwa sababu yule rafiki yangu mazingira ambayo niliyomkuta, yani tulikuwa tu tunapishana, sijamkuta labda sehemu tumepishana, yeye anakuja hivi na mimi nakuja hivi. Ile katika mimi kumwangalia nikaona kwamba huyu mtu mbona kama namfananisha. Ile nimempita kidogo nikaamua kwamba nijaribu yani kumuita ile jina. Ndio nikawa nimemuita fulani.
Yani mimi swali langu ni kwamba ulimkuta katika mazingira kwamba maisha yake na yako ni tofauti mpaka ukaanza sasa kumuelezea shida zako. Yaani maana yangu ni kwamba ukikutana na mtu ambaye unaona hali yenu ni moja, sidhani kama utakuwa unaweza kumuelezea shida zako. Au yeye ulimkuta katika maisha ambayo ni ya tofauti kidogo.
Ndio.
Kwa muonekano wa mara ya kwanza.
Kwa yule pale kimuonekano nimemwona tu, yani kama muonekano wake ulikuwa tu ni wa kawaida. Ila sasa katika kupiga story ndio mimi nikamwambia kwamba mimi mazingira yangu mimi ni mabaya kidogo, maisha yangu mimi ni magumu. Kwa hiyo baada hapo ndo akaniambia kwamba mimi nina duka, kwa hilo duka inatakiwa ufanyeje, ukasimamie, wewe ni ndugu yangu siwezi nikakutenga. Kwa hiyo nikaa nimeongeongea naye pale, akawa amenipa namba zake za simu, alafu mwisho wa siku akawa amenielekeza. Alivyonielekeza kama kesho kutwa yake nikaa nimeenda, nikaa nimeanza kazi dukani. Tumefanya kazi, tumefanya kazi, tumefanya kazi, tumefanya kazi. Yaani pale dukani kwake nimefanya kazi kama ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi mmoja. Baada ya huo mwezi mmoja kuisha, siku ya pili yake nimefanya kazi, nimetumia kama ile saa 12. Ule pale ndugu yangu akawa amekuja saa 12, akawa amekuja na sinia. Zile sinia zile za kizamani zile ambazo huwaga zina maua. Akawa ameniletea hizo sinia, katika ile sinia kuna chakula.
Yale masinia ya bati yale.
Yale ya bati kuna chakula.
Ni kubwa ile sinia.
Hilo sinia ni kubwa tu la kawaida kama la hivi.
Ambapo watu wangapi wanaweza wakala chakula wakashiba?
Yaani hapo nikipiga mahesabu kama watu wanne wanaweza wakala wakashiba. Kuna chakula, kile chakula nikaa nimefunua, nikaa nimekiangalia, nikaa nimefunika. Sasa ilivyotimia, kwa sababu muda ule ameniletea kama saa 12. Kwa mimi duka nilikuwa nafunga saa 4. Ilivyotimia ile saa 4, muda wa kufunga duka, nikachukua ile sinia, nikaenda kuliweka kwenye singboard kwa juu. Alafu mimi nikaa nimetoka, nikaa nimezima taa, nikaa nimefunga duka, nikaa nimeondoka. Nimelala, nimeamka asubuhi kama kawaida yangu, nikafanya usafi, nikaanza kuuzauza pale. Imefika tena jioni kama saa 12 tena kaniletea sinia kama lile lile. Yaani ilipo vile vile na chakula vile vile. Sasa mimi
Yani kwanza mara ya kwanza nilipokuletea hilo sinia, ilikuwa lina chakula gani?
mara kwanza nilivyoniletea ile sinia lilikuwepo lina ubwabwa na nyama nini, yani limepikwa tu vizuri afu linanukia vizuri.
Akati nakupa maagizo kwamba ukaliweke kule juu, anakuambia ukahifadhi ama au amekwambia tu ukaweke tu huko juu.
Aya ameniambia kwamba niweke huko juu, kwamba kuna marafiki zake ambao watakaokuja ndio ambao watakaokula hicho chakula.
Alafu baada hapo unafunga duka unaondoka.
Alafu baada hapo mimi nafunga duka naondoka.
Ina maana hao marafiki zake wana funguo za duka.
Sijajua kwamba marafiki zake wana funguo za duka ama yeye ndio ambaye anafungua duka.
Na hapo kwenye hiyo ceiling board pana uwazi wa kuingia mtu ama au ni uwazi tu wa kuingia sinia?
Kuna ule ni wazi tu kuingia sinia wa kawaida, ile wewe mtu kishaamua kujiforce unaweza ukapita, ile inategemeana kwanza na mwili.
Sawa, kwa hiyo ukaliweka pale.
Kwa hiyo nikaa nimeliweka pale, nikaa nimefunga, nikaa nimeondoka. Asubuhi yake tena kama kawaida nikafanya usafi, jioni tena akaja tena na sinia lile lile na chakula. Akawa amenikabidhi saa 12, nikaa nimesubiria saa 4 kama kawaida yangu, nikaa nimefanya, nikaa nimeliweka. Tumeenda hivyo yani kama ndani kama wiki mbili. Nikaa nimesema subiri kwanza niangalie kwamba ni au marafiki zake ni wakina nani na ni muda gani ambao anayekuja kuchukua chakula na kula na marafiki zake. Siku kaniletea kama kawaida. Imefika ile saa 4 nimefunga duka nimeweka, afu nikaenda sehemu nikakaa. Yaani nimekaa kuanzia saa 4 hadi saa 7:30 nikaa nimempigia simu. Nilivyompigia simu akamepokea simu, nikaa nimemuuliza bwana upo sehemu gani? Akaniambia mimi nipo nyumbani nimelala. Kwani kuna tatizo gani? Nikaa nimemwambia hamna, mimi nipo nyumbani, nasikia kama kichwa yani kama kinauma, nilikuwa naenda hospitalini, nikajua labda upo huko dukani, ile uje unipitie hapa unisindikize. Akaniambia nimeshalala. Kwa hiyo mimi nikamwambia basi haina shida, nitajisogeza tu mwenyewe mdogo mdogo hadi hospitalini. Hapo nipo namtega, sio kweli. Baada hapo nikakaa kama dakika 5 hivi, nikaa nimeondoka, nikaa nimeenda zangu kulala nyumbani. Nikaamka asubuhi kama kawaida yangu, nikafajia nini, biashara ikaendelea. Ilivyofika tena saa 12 akawa ameniletea hicho chakula, nikaa nimeweka kama kawaida, sijamuuliza ama nini. Tukaendelea yani kama tena kama ndani ya siku 5 hivi, nikaa nimesema kwamba yani leo inatakiwa nijue kwamba hichi chakula wanaokula hichi chakula na kina nani, na hichi chakula yani wanaokula na kina nani, na hichi chakula kinaenda sehemu gani, na ni muda gani ambaye anayochukua hii sinia. Nikaa nimekaa alivyoniletea, kama imefika saa 4, nikaa nimeweka kwenye singboard kama kawaida alivyonielekeza. Nilivyoweka mimi nikaa nimeenda getini, nikaa nimefunga milango.
Sasa pale ulikuwa umebaki mlango mmoja ule wa kumalizia, kile kipande cha kumalizia afu nipige kufuli. Ila kile kipande mimi sijamalizia, na kumalizia kwangu nilimalizia nini nikiwa nipo ndani. Nikamalizia hapo, afu mimi nikakaa zangu ndani nikatulia. Yaani kama ndani ya dakika 5 nikaa nimesikia huko juu kuna simbodi, yani kama paka sijui panya, yani zile vurugu sijui nini, yani kama paka zikiwa zinapigana pigana nini. Sasa mimi nikabaki najiuliza kwamba hichi hapa ni kitu gani? Ila mimi sijaelewa kitu ambacho kinachoendelea. Kitu ambacho nilichokifanya, mimi nikaa nimepanda kule juu. Nilivyopanda nikaa nimechungulia, nikaa nimekumbana na watu wapo wanakula hicho chakula, ila sijajua kwamba ni watu aina gani ama wao ni wakina nani wanakula hicho chakula. Kwa hiyo mimi nikaa nimeteremka faster, nikaa nimefunga ule mlango, nikaa nimefunga, nikaa nimeondoka. Nilipofika nyumbani,
Wao watu wakoje ulivyowaona kwa mara ya kwanza?
yani wale watu yani nilivyowaona, yani kwamba sijawaelewa, yani kwamba yani mazingira yao ambao waliokuwepo, yani sijawaelewa kwamba wapo katika yani mazingira yao yani ni tofauti na binadamu yani walivyo. Yani hata mavazi yani walivyovaa yani kama nguo ambayo limewekwa chini afu limepigwa pigwa na mawe na matobo matobo, sijui limeliwa na panya, yani sielewi hata mazingira yao ambao wale walikuwa naishi.
Nguo chakavu sana. Ni nguo hizi za kawaida au nguo za aina gani?
Ni nguo ni nguo tu hizi za kawaida, ila sasa hizo nguo inakuwa ni sijui kama ni kidekio, yani sielewi kwamba hizo nguo zipoje, zimechoka sana.
Zimechoka sana.
Baada hapo nilivyofunga nikaa nimeenda nyumbani, nikaa nimelala, ila mke wangu sijamwambia nilichokiona. Nikaa nimekaa, ni asubuhi yake ile nimeamka, kitu cha kwanza kama amenipigia simu rafiki yangu, akawa ananiambia bwana, mimi nahitaji tuonane sehemu kabla hatujafungua duka. Nikaa nimeenda hadi sehemu, tukawa tumepiga story pale, ila kuna kitu ambacho alichoniambia kwamba mimi nimeshajua mambo yake mengi sana na nimeshajua siri nyingi sana, na kitu ambacho nilichokiona mimi yani ni kitu ambacho sio binadamu kukiona. Ila sasa kama niambia kitu kimoja, akaniambia kama vitu viwili, ili wewe uwe salama usihuzurike na kitu chochote kile, inatakiwa ufuate kitu ambacho nachokwambia mimi, wewe kama ndugu yangu, na hadi mimi nakwambia ni mtu ambaye nakupenda. Kunifuata mimi sehemu nilipokuwa ndani kujiunga na chama ambacho mimi nilikuwa nacho, ama wewe kutoweka duniani, hapo natakiwa uchague kitu hichi kimoja katika hivyo vitu viwili.
Yaani kwa sababu tayari umeshaona.
Nimeshaona na nimeshajua baadhi ya siri zake, nichague moja.
Kwa hiyo unatakiwa uchague moja. Utoweke duniani ama ufanye kama anavyofanya yeye. Yaani muwe pamoja.
Kama anavyofanya yeye, niwe pamoja na yeye.
Pointi yake ni nini hapo ilikuwa?
Hapo pointi yake, kwa sababu alikuwa unajua kwamba kwa sababu nishajua baadhi ya siri zake, naweza nikakaa naye hata ndani ya siku mbili, nikamwomba ni kazi sitaki, afu nikaenda namtangazia kwamba ule mtu ni mchawi, sijui ni mshirikina, sijui hivi na hivi. Yaani nikazidi tena kufanyaje kumharibia siri zake alizokuwa nazo. Kwa hiyo baada hapo ndo akaniambia kwamba nimfuate ili tuwe chama kimoja, na nikiwa naye chama kimoja siwezi nikatangaza siri zetu.
Kwa sababu ni wale wale.
Kwa sababu wote ni wale wale, tunafanya kitu kimoja
Wote mnafanya kitu kimoja. Kwa hiyo huwezi ulikuwa ni mtego wake mzuri sana. Kwa sababu bila shaka hapo lazima utamfuata kwa sababu hakuna mtu anakubali kufa aisee.
kweli.
Ikawaje?
Sasa baada ya hapo nikaa nimemwambia kwamba nitakwambia, nitakupa majibu kama ndani ya siku mbili tutaongea. Akamenipa wiki moja.
Yaani wewe umeomba siku 2 lakini akakuongezea siku 7.
Akae siku saba, kama niambia mimi nakupa wiki moja, na usimwambie mtu yote kitu ambacho ulichokiona, yaani hata mtu wako wa karibu. Nikamwambia ina shida. Nikaa nimekaa nafikiria nafikiria, yaani tangu siku hiyo mimi kweli dukani mimi sijaenda na kazi sijafanya, ila sasa mke alikuwa ananiuliza, ila mimi naambia hakuna mambo ambayo yameingiliana hapa, kuna vitu fulani ambavyo natakiwa nifanye nini, ila namzuga mke wangu. Nimekaa nimekaa ndani ya wiki moja, akanipigia simu, nikaa nimemwambia nipo tayari, akaniambia tuonane. Siku hiyo tumeonana katika kupiga stori, ila akaniambia kwamba inatakiwa mimi na wewe tufanyeje, tusafiri twende sehemu ambako nipokwenda mimi.
Ukawa umeshakubali maana yake.
Haya, hapo nilikuwa nishakubali, sijamshirikisha ni mtu yote yule.
Au kumshirikisha mke wako.
Akaniambia kwamba mimi nikammuuliza kwa tunaenda wapi, akaniambia tunarudi nyumbani.
Kilichokufanya wewe ukubali.
Ni nini hasa ni kiurahisi hivyo, yani kwamba ulitamani maisha yake yule ama uliogopa tu kuuliwa?
Hamna kitu ambacho kilichosababisha kwamba mimi nikubali. Yaani ni ile kauli ambayo aliniambia kwamba nisipokubali kuwa naye nakufa. Na mimi nikapiga mahesabu, hakuna binadamu ambaye anayekubali kufa. Nikapiga mahesabu, hamna binadamu anayekubali kufa. Kwa hiyo na mimi nikaamua kufanyaje? Kuungana naye.
Kwa maisha yake mazuri yale ya wewe hukuyatamani, wewe ulikuwa unatetea tu kifo.
Yale maisha yake mazuri kiukweli nilikuwepo natamani maisha yake mazuri, ila kutokana na ule muda ambao nilikuwa nishaishi naye, kwa hiyo na mimi nilikuwa nimeshazoea yale mazingira, kwa sababu muda ule nilikuwepo yani nipo free, yani najitawala, sinajua kabisa kwamba huyu hapa ni ndugu yangu. Kwa hiyo mimi natumia vitu yani kama ninavyotaka mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishabweteka na ile hali, mwisho wa siku nikachukulia kama kawaida. Kwa hiyo baada hapo akaniambia tunaenda nyumbani. Sasa mimi nikamwambia sasa nyumbani tunaenda kufanya nini?
Nyumbani hiyo Rukwa huko.
Hiyo hapo Rukwa. Tunaenda kufanya nini? Akaniambia wewe twende. Sasa mimi na tumeshaongea, tumeshakubaliana. Nikamwambia na shida. Tukawa tumechukua usafiri, tukawa tumeenda hadi Rukwa, hadi Karungu. Tukawa tumefika hadi nyumbani pale. Tukawa tumekaa kama siku ya kwanza, siku ya pili. Ndio sasa tukawa tumeenda huko kwa mtaalamu. Maana sema aliponipeleka ni kwa mganga, na kutoka pale Rukwa pale Karungu na huko kwa mganga, yani mnaingia ndani ndani, yani ni ndani ndani, yani ni sehemu ambako ukienda ndo mara ya kwanza. Yani naenda kule ambako aliponipeleka kule kwa mtaalamu, nakuta yani vyakula zile story ambazo watu wanavyosikiaga kwamba unakuta chakula kinajiuza, kimeandikwa tu bei shilingi kadhaa, alafu unapewa na maelekezo, labda hata kama ukiwa na hela kubwa kuna sehemu ambako hela inatakiwa iweke, yani kama kipo kama kibuyu, yani kimekaa kama kibuyu fulani, afu kama ha?
Sijakuelewa hapo. Sijakuelewa, yani chakula kinajiuza kivipi?
Yani chakula kinajiuza, yani chakula kimewekwa sehemu, kikishaweka sehemu muuzaji yani hayupo, ila kimeandikwa tu bei.
Muuzaji hakuna. Yaani mfano unakuta pale wali umekaa labda unaambiwa ni shilingi 2000.
Ni shilingi 2000. Alafu kama wameweka labda kama ni ndizi, unaambiwa ni ndizi moja labda ni 200, imeandikwa kabisa bei 200. Alafu kwenye ndizi kwa juu yake hapa hivi kuna kibuyu. Yaani hicho kibuyu yani kama kimezungushwa sijui kama shanga, sijui ngozi fulani. Yaani hicho kibuyu hata kama ukichukua tochi ukimulika hivi kwa ndani, yani hauoni mle ndani. Yaani kinagiza hata kama ukiwa na hela kubwa.
Na hicho kibuyu ndio unatakiwa uweke hela huko.
Na hicho kibuyu ndio anatakiwa uweke hela kwa mle ndani, alafu na chenchi unachukua. Maana
Endelea, endelea.
ukizidisha chenchi, yani hapo ni kitu ambacho kinakuwepo kinafanyaje, kinakukosti. Kwa sababu unapokuwa unaweka kibuyu hela kwenye kibuyu, inatakiwa uchukue kile kile, yani ile ile chenchi yako ambayo uliochukulia vile vitu.
Yaani hicho, yani hiyo sehemu ina maana ina, yani watu hawapo na chakula hicho anakiweka nani na baadaye hela anachukua.
Yani
Mfano sasa pale unakuta wali labda umeandikwa shilingi kadhaa, umetoa ile hela, ina maana ule wali si ile sahani haipo tena pale, wewe umekula.
ndio. Ndio. Ndio.
Akija mwingine, wali mwingine anapewa na nani?
Yani akija mtu mwingine pale vile zinakuwepo ni sahani nyingi, ila zimepangwa alafu zimefunikwa na bei unaweka pale, ukimaliza kula unaweka kwenye kibuyu na chenchi unachukua mle.
Au zinakuwa zipo sahani nyingi pale?
Yani ni mradi usizidishe chenchi yako wewe. Yani ni mradi wewe katika kuchukua chenchi yako, bora chenchi yako iwe ndogo ila isizidi,
Sasa umeniambia kile kibuyu ukimulika ndani hauoni kitu, na mle ndipo unapoweka hela.
ndio kunapoweka hela.
Mimi sasa nataka sahani moja ya wali ambayo nauza 2000, alafu nina change, nina noti ya 5000 au 10,000.
Ndio.
Change napataje?
Yani chenchi unapata mle mle. Yani kama au sasa pale unatakiwa unaingiza mkono.
Wakati mle ndani ukimulika hauoni, unapataje sasa?
Yani unaingiza mkono unachukua hela.
Automatically kuingiza mkono inatoka mfano nimetoa 10,000, kitu ni cha 2000, automatically inatoka 8,000. Au zinatoka nyingi unachambua.
Yani pale zinatoka tu nyingi alafu unachukua chenye unachambua chenchi yako alafu unarudisha.
Unachambua zina bana, ikitokea nimezidisha labda hata 500, 100.
Yani ikitokea hapo kwamba umezidisha, yani kwa upande wako wewe, sijajua kwamba yani kwa upande wako wewe ndio madhara yanakutokea kwa upande wako wewe.
Ukizidisha wewe chenchi pale labda ukasema ya keep change, yani iache pesa.
Yani kwa wewe ukizidisha, yani ukiwazidishia wenyewe hamna madhara, ila wewe ukijizidishia mwenyewe hapo ndo kuna kuwepo kuna tatizo.
Bwana, Hiyo Rukwa hiyo.
Hiyo hapo Rukwa. Tena mbali sana na hapo Karungu, yani porini unaingia kabisa ndani ndani. Yani nikakumbana na vitu vingi sana ambavyo waga navisikiaga yani kwenye maredio ama story tukiwepo na kijiweni.
Mm.
Yaani unasikia bana kuna kitu fulani hivi na hivi vitu vinajiuza sijui ni yani, ni vitu ambavyo kweli duniani vipo na ni vipo ambavyo
Hiyo sehemu kwanza papoje? Hebu kwanza nielezee kuhusu hiyo sehemu, kwani pako vipi?
yani hiyo sehemu kiukweli yani ni sehemu ambako yani ni pori.
Mm. Mm.
Yani kuna pori.
Mm.
Yani pori ambalo kwamba siwezi nikalitolea hata mfano. Pori kuna miti, yani ni mazingira ambao kiukweli kwa binadamu ambaye anayejielewa, ambaye ana akili timamu, ile sio sehemu ya kuishi.
Mm. Mm.
Kwa binadamu ambaye anajielewa, yani sio sehemu ya kuishi, yani ni sehemu ambayo ni mbaya sana.
Mm. Mm.
Yani ni sehemu ambayo ni mbaya sana, ila yale tu mazingira ambao wanaoweka hicho chakula ndio unakuta ni sehemu ambako ni kama wamekata majani na kuwepo ni kama ni center fulani hivi. Yani inakuwa kama ndo sokoni, yani unakuta pale kuna ndizi nini, yani vyakula tofauti tofauti, unakuta pale mandazi nini. Sasa wanaopika mandazi hivyo vyakula, yani ndio watu ambao mimi sijawaona, na tangu nilipokwenda kule yani sijaonana na nyumba na wala sijaonana na mtu yoyote tofauti na pale kwa mganga ambako tulipofikia sisi.
Sasa au nani hivyo vyakula ambavyo vinauzwa hapo ni vyakula gani ambavyo mlivikuta pale ambavyo ni hivi vya kawaida, au na vyakula gani vingine ambavyo mlivikuta pale?
Pale vile kiukweli vyakula ambavyo tulivyokuta ni vitu vya kawaida, mandazi hapo, zilikuwepo ndizi na uboba kama hivyo, kulikuwepo kuna ugali na matunda matunda tu ya kawaida.
Mm. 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 Nyama zilikuwepo?
Na nyama zilikuwepo.
Nyama choma au roast?
Nyama choma nini zilikuwepo.
Wacha bwana.
Maana soda zikuwepo.
Soda sijakuwepo. Maji.
Maji hayakuwepo, maji ya kunywa kiukweli hayakuwepo, ila yalikuwepo ambao sio ambao yanayouzwa, yani ya kawaida tu
Mm. Sio special, yapo kwenye ndoo ama kwenye nini?
yapo kwenye ndoo zile, ndoo zile za zamani zile, sijui za chuma sijui ni za bati, zile za kizamani zile ndo ambazo zipo zile.
Mm.
Maji yapo pale na kikombe kipo.
Mhm. Kwa mkajihudumia pale, self service pale.
Kwa hiyo pale vile kiukweli kwa mimi sijatumia, ila ni vitu ambavyo mimi nimeenda pale nikaa nimeviangalia.
Mm.
Jamaa wangu kwa sababu ni mzoefu, kama amechukua chukua pale nini nini kama kawaida, mimi naangalia tu anavyofanya utaratibu wake.
Mm. Mm.
Tukawa tumemaliza pale, tukawa tumeondoka.
Mm.
Tumeondoka tumekwenda, yani kuanzia pale ambako tulipotoka pale na kule ambako tunakwenda, yani tumetembea muda kweli, muda sana.
Mm. Mm.
Tumeenda tukawa tumefika sehemu, tukawa tumesimama, kama niambia tusimame. Yani pale tumesimama yani kama ndani ya dakika kama 5 hivi,
Mm.
tukawa tumemuona mtu kaja.
Mm.
Yani huyo mtu kaja, sio mtu huyo kaja na nanilii, kuna mnyama fulani ambaye aliokuja nayo. Yani huyo mnyama kaja na wanyama watatu, sio wale wanyama kidogo, yani mimi nimewasahau, sijui kwamba ni wanyama wa aina gani.
Mm. Wakoje wakoje? Hujawahi kuwaona hata?
Yani ni wanyama ambao nimewaona kwamba sija, yani kiukweli nilivyowaona ni sijawaelewa, yani mazingira wale wanyama kama wapoje, na mtu ambaye aliokuja sijamuelewa kwamba ni mtu wa aina gani.
Yukoje?
Maana yani huyo mtu yani alivyo sijui kama simba, yani kama ana manyoya, yani kwamba yani aeleweke eleweke kwamba ni binadamu ama sio binadamu. Hadi kiukweli mimi nikashindwa ni kumuelewa, hadi nikabaki najifikiria maoni kwamba huyu jamaa anaenda kuniua ama anaenda kunifanya kitu gani.
Yaani huyo jamaa amekuja hapo ndo yani amekuja kivipi?
Hadi mimi mwenyewe nikashindwa kuelewa.
Amekuja kuwapokea
Yaani huyo jamaa ndo kaja kutupokea sisi.
baada ya kupita ile sehemu ambayo mnajihudumia chakula kwa mbele zaidi.
Tunajihudumia chakula kwa mbele zaidi. Ndio tukawa tumesimama pale kama ndani ya dakika 5, huyo jamaa kama amekuja.
Wakati huo wote anakuongoza yule rafiki yako,
Yaani sehemu zote ananiongoza rafiki yangu.
yeye ndio mwenyeji huko.
Yeye ndio mwenyeji wa huko.
Mm.
Sasa alivyokuja, alivyofika pale yule jamaa nikaa nimemuona ni kama simba, yani simuelewi manyoya, yani kama sio binadamu, kama ni binadamu, yani simuelewi mazingira yake.
Mm. Mm.
Na yale na zile nyama, wale nyama alizokuja nazo pale, hadi kwamba nikashindwa kuelewa kwamba wapoje.
Mm.
Tukafika, akawa amefika nao pale, yani sijui kama ni ngamia, sijui ni punda, yani mimi nashindwa kuelewa kwamba yani ule pale yani ni kiumbe wa aina gani. Tukawa tumepanda kila mtu na kwake, tukawa tumeenda hadi pale kwa mganga.
Mm.